Naomba nikamwone tu hata hivyo hivyo amelala.
Kila document inayopita kwenye dawati lako hakikisha naipata, kwa sababu nataka kujua kila kitu kinachoendelea pale.
Wanangu, nisikilizeni. Huyu Frenki asiwayumbishe kabisa. Endeleeni na harakati zenu.
Sawa baba, upo sahihi, lakini naona ni muhimu kujua yuko wapi, anafanya nini. Si ndio jamani?
Sio lazima, ila akileta uhuni nitamjua na nitammaliza, asije akajisahau, kwa sababu mimi ni baba yake. Sitanii, namaanisha.
We Maria, na mimi na wewe ni uogope walokole wenzako wakitokea hapa.
Walokole wenzangu? Sema waliokuwa walokole wenzako. Sasa hivi itabidi tuwanisamee Anita. Na wajue kwamba Maria mwenyewe OG is back. Sasa hivi niko kazini, sijali mlokole, sijali mtu yoyote.
Umejipanga eh?
Yaani sio kidogo, nimejipanga sana na sasa hivi Anita nina hasira kama zote.
Nakuona da Maria.
Anita mdogo wangu, sasa hivi muda umefika. Uwe tulia. Chukua popcorn, kama nakashuka chukua, kaa, tulia, angalia TV, enjoy ili picha la kutisha.
Huku nikisindikizwa na mziki mzito.
Yeah, mi nadhani si sawa kukaa muda mrefu ndani, si salama kwa afya ya mgonjwa. Nadhani tungetoka tu.
Yeah, ni kweli. Mimi nadhani tungeenda tu, hata daktari ameshauri hivyo.
Yaani dadangu, nakuombea kila siku kwa Mungu. Yaani roho yako endelee kuwa hivi hivi, unitoe out kama hivi, tule vyakula kama hivi vilaini, vinywaji kama hivi. Maria.
Anita, yaani sasa hivi tu ni kuniombea dada yako. Unajua wakati ule wa kula raha ndio umefika sasa hivi. Yaani wewe niombee tu, utachoka wewe.
Asante dadangu. Yaani mimi nakuombea kila siku, nakuombea asubuhi, mchana, jioni, saa 9 usiku. Yaani kila muda mimi nakuombea dadangu.
Haya, hebu sasa tumjadili tuone ndugu yangu tena, niache na kula kwanza kabisa.
Niambie kuhusu shemeji yangu kipenzi, tajiri kabisa, mtu wa maana, kafanya nini?
Anita, ni hela tu hela itakupeleka pabaya. Ni hizo $500 ndo leo tu ni shemeji kipenzi tajiri wa maana.
Hamna da Maria.
Niambie kafanya nini?
Tony ndo ameanza kujiandaa aje rasmi kuanza kazi. Hiyo sio shida. Shida inakuja Tony anataka akifika hapa, anataka tuishi wote. Yaani hataki mambo ya huyu anakaa huku, huyu anakaa huku, hataki. Nyumba hii.
We Maria.
Uchovu. Amekula vizuri.
Amekunywa dawa vizuri na amekula vizuri kabisa.
Afadhali ameanza kututia moyo.
Naona amekubaliana na hali ilivyo.
Ni kweli. Lakini mimi nilikuwa na wazo moja Judy. Kama utalikubali.
Nakusikiliza.
Unajua, nikisema niache kumpenda Femi kimapenzi, sio kweli Judy. Sio kweli kabisa. Kwa sababu hata yeye ukimwangalia anaonyesha kabisa bado ananipenda na anataka nimfanyie kila kitu kama mpenzi wake. Sema tu nashindwa kulionyesha hilo kwa sababu yako.
Hata mimi naliona hilo Luka.
Kweli. Maana nakupenda. Una akili sana. Sasa unajua wazo lenyewe ni nini? Ili Femi tumfanye endelee kuwa na furaha, inabidi sisi kuna kitu tukifanye, lakini sisi pekee ndo tunajua nini tunafanya na nini tunataka.
Nakusikiliza.
Baba haonekani pale ukumbini, watu wote walikuwa wanafinyana na waona hivi.
We. Ina maana Juma wewe
Hey! Walikuwa wanamcheka Zuchu. Wageni waalikwa wabaya wewe.
Za viuno vile.
Hey! Hey! Yule hela ya mafuta ana.
Sasa dada watu analia.
Aka Mungu ukaurudisha muamala, dada watu wanakatwa huko sheli. Ndugu yangu vipi wewe msanii mkubwa nilipe?
Msikitike kidogo jamani.
Zuchu kuvimba mwili mzima, kwa nini avimbe? Wewe Masepetu asivimbe.
Juma unapenda kupika majungu jamani.
Miba tu.
Mwanzo mwisho.
Kubwa msamaha na zawadi.
Hii ni zawadi nimepewa mie.
Mimi nakumbuka mama yangu alala nje, akaja na machungwa, tena machungwa anukia buguni sheli yale. Kaja na maembe dada. Asubuhi karudi baba, nikamwambia umeambiwa mimi nina shida ya nani ya vitamini. Nikachukua nikamtandika nalo la sura. Usiletee machungwa na nyanya. Mimi sio mama ntilie. Niletee sasampa.
Ila sitasahau kwenye maisha yangu aliniuliza umefanya nini? Mbona uko humu? Nikamwambia mimi nimeiba benki.
Umekaza master.
Kasema hapa nikicheza tu sio jela kwa kesi ndogo ndogo la kuonea.
Ndio.
Kwa hiyo nikaa namtafuta namwambia wewe vipi mbona uko unafanya mambo ya hivyo yani aelewi. Ananiletea nyodo. Nikamwambia isiwe tabu. Kwa hiyo ndo nikabeba sama ile petroli nikaenda mpaka pale kwao. Anambia toka nje atoki. Toka nje atoki, nikamwambia unijui wewe. Ndo nikazungushia ile nyumba ya mafuta kibiliti. Bahati nzuri ile nyumba ikungua, iliishia huku nje kwenye majani majani, ndo nikawa nataka sasa kushika nyumba yenyewe kama nyumba. Nilitafutwa na polisi. Ndo nilijua jeshi la Tanzania halina kazi mbovu.
Wele? Hamna mtu.
Wale wapiga majiri sasa ali mbaya. Ali mbaya nyakuya kwake. Sisi mambo nyanyooka.
Bwana shughuli zingine.
Hey, wow!
Wezi wamebibia kina Muha. Wezi.
Ah, bana. Sikilizeni mimi nisameheni jamani.
Tukusamee nini?
Mimi sikuwa nakimbia, mimi nilikuwa nawasaidia.
Unajua unacheza na kaserikali.
Baba, ndiye baba.
Sisi watu wa serikali. Sisi makamanda wewe.
Kila kukicha pata shika vurugu na visa, yani tabu kitimtimu ma.
Maria, inawezekanaje hili swala?
Lishawezekana. Hivi ninavyokuambia wenyewe ni mimi tu na ubishi wangu. Tony anataka kutuma hela hata leo. Kaniambia tutafute nyumba kubwa kidogo.
Hapana Maria, hilo haliwezekani. Tony atatuletea matatizo.
Ila Anita, mimi nilipofika hata sijui nafanyaje.
Maria, nisikilize. Yaani kwa hapa tulipofikia, Tony akae kwake na wewe ukae kwako. Vinginevyo Frank atakuja kuwachomea moto ndani.
Kwanza kuhusu Frank nilikuwa sijakwambia na habari yake nzito.
Ni nini tena Maria?
Frank bwana ameondoka kwa profesa. Hayuko nyumbani kwao. Na akasema sio nyumbani, sio ofisini, hataki kuhusika na chochote wala kwenda kama Tony atafanya kazi kwenye kampuni yao. Ila kwa ninavyomjua Frank, atakuja kuwafanyia kitu cha ajabu sana. Hataamini.
Mungu wangu. Ni nini hiki? Mbona kuna balaa linakuja mbele yetu Maria?
Sio dogo. Ila katika yote shika hilo nilokuambia. Tony anataka tuishi nyumba hii moja. Na si unajua maana yake hapo? Mimi, yeye na wewe.
Mama wangu, ngoja mimi niongee na dokta alafu tuondoke.
Ya, sawa. Basi tutatukuta chini hapo.
Sawa.
Samani. Nimebana kidogo, naenda tu short call alafu nitawakuta chini basi.
Sawa. Vivian, inabidi tutengeneze email zingine tofauti kabisa, alafu mimi nitakuelekeza namna gani ya kufanya.
Thomas, sio rahisi kama unavyodhani.
Wewe unaogopa nini Vivi? Mimi ndo mastermind Vivi, nitakuelekeza kila kitu.
Wewe Thomas unaongea tu. Yaani hivi unajua kwamba Thomas, unajua ni jinsi gani mimi nakitetea sana kile kibarua changu pale ofisini. Na ilibakia kidogo yani niondolewe pale ofisini, hasa kwenye kile sekeseke la Michael kipindi kile. Sidhani kama ningekuwepo mpaka leo.
Ni nani alikutetea? Nani alikutetea? Ni mimi huyu ndo nimekufanya uwepo mpaka sasa kwenye kile kiti chako. Kama uliweza kupita kwa changamoto zile mpaka leo, basi nakuhakikishia hutatoka kwenye kiti chako. Labda mimi nife.
Lakini play smart Thomas. Unamjua Regina alivyokuwa mtata. Yaani mimi sijui. Yaani kuna vitu nikiviangalia na mpaka nahisi kuchanganyikiwa jamani Thomas.
Kuhusu Regina niachie mimi, hana lolote kwangu Regina. Sawa.
Sasa njia ya kwanza, wewe unatakiwa umsaidie kwa uwezo wako wote na kwa moyo mmoja. Mimi nitamuonyesha mapenzi yangu yote.
Mimi nakuunga mkono na nitajitahidi kwa uwezo wangu wote nisionyeshe wivu wowote ule.
Unajua, mimi naamini ndio tiba pekee ya Femi. Kwa sababu hata ukiangalia kiu yake kubwa ni kufa mikononi mwangu akiwa anaamini ana mapenzi ya kweli na mimi.
Nalijua hilo Luka, na mimi nitajitahidi kumpenda na kumhudumia kama dadangu wa tumbo moja.
Sasa